Leo siku ya Jumatano tarehe 27 Januari mwaka 2021 tulikuwa na mkutano kwa kupitia njia ya mtandao baina ya taasisi mbalimbali na wafanyabiashara wa Tanzania na wale wa Philippines. Kwa upande wa Tanzania tumekuwa na uwakilishi mzuri tu kutoka Chambers of Commerce, TanTrade, ZIPA, TIC, Tanzania Private Sector Foundation, na pia walikuwepo wafanyabiashara binafsi. Na kwa upande wa wenzetu wa Philippines, ujumbe wao uliongozwa na rais wa Chambers of Commerce, alikuwepo pia mwakilishi wetu wa heshima kule Philippines, Manila, na wafanyabiashara binafsi. Kwa ujumla mahudhurio yalikuwa ni mazuri, tulikuwa na watu 167. Mkutano huu ambao ulichukua masaa mawili umezungumzia mambo mbalimbali na fursa mbalimbali ambazo zipo Tanzania kwa wenzetu wa Philippines. Ukiangalia takwimu za biashara baina ya Philippines na Tanzania hadi kufikia mwaka 2019, katika nchi za mwanzo 25, yani top 25 countries, ambazo Tanzania ama imeuza bidhaa kwenye nchi hizo ama tumeagiza bidhaa kutoka nchi hizo, Philippines si miongoni mwa nchi hizo. Kwa hiyo wakati tunaongea na wenzetu, hiyo hali unaweza kaiangalia kwa namna mbili. Namna moja au namna ya kwanza, unaweza kusema kwamba kwa sababu Philippines haimo katika nchi 25 bora, basi hakuna biashara baina ya Tanzania na Philippines. Lakini kwa upande mwingine au kwa jicho lingine, unaweza kuona kwamba hii ni fursa, kwa sababu nchi zote hizi mbili yako maeneo mengi tu ambayo tunaweza tukashirikiana. Sasa ni dhahiri kwamba tunahitajiana. Moja katika eneo ambalo tumewashawishi wenzetu katika mkutano wa leo ni biashara au uwekezaji katika sekta ya nazi. Philippines ni nchi ya pili duniani kwa kuzalisha nazi, ya pili kwa Indonesia. Yaani Indonesia ni nchi ya kwanza duniani ikifuatiwa na Philippines. Kwa ulinganishi, Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika katika zao la nazi, lakini duniani Tanzania ni nchi ya 11. Kwa hiyo tumejaribu kuwaeleza wenzetu wa Philippines kwamba kwa sababu wao ni wazalishaji wakubwa wa nazi na wamebobea katika sekta ya nazi, wanatengeneza bidhaa nyingi tu zinatokana na zao la nazi. Tumewashawishi waje kuwekeza Tanzania katika viwanda vya kuchakata zao la nazi, kuanzia mafuta, yale maji yenyewe ya nazi, mkaa unaotokana na vifuu vya nazi na kadhalika na kadhalika. Na ukiangalia Tanzania kwa utaratibu wa soko la Marekani, utaratibu ule wa AGOA, yani Africa Growth Opportunity Act, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimepewa upendeleo maalum kusafirisha bidhaa zake kwenda Marekani. Kwa hiyo tumewashawishi wenzetu waje wawekeze katika zao la nazi, tena katika maeneo yote mawili, kuzalisha, kuongeza uzalishaji, lakini pia kuchakata hilo zao la nazi na kusafirisha kwenda katika soko la Marekani, kwa sababu chini ya utaratibu wa AGOA zao la nazi nalo limo. Lakini pia katika soko hilo la Marekani, Philippines pia wamebobea sana katika uzalishaji wa nguo, viwanda vya nguo. Tumewashawishi waje wawekeze katika viwanda vya nguo, kwa sababu kama nilivyosema huko nyuma kwamba Tanzania ni wazalishaji wakubwa tu wa pamba. Eneo lingine ambalo tumewashawishi waje kuwekeza Tanzania ni katika eneo la bidhaa zinazotokana na ngozi. Tanzania ni nchi ambayo ni ya pili katika bara la Afrika kwa idadi ya wanyama hasa ng'ombe, na Philippines wamebobea sana katika uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na ngozi. Kwa hiyo tumewashawishi Kwa sababu again chini ya utaratibu wa AGOA bidhaa zinazotokana na ngozi pia nazo zina qualify kwenda kuuzwa Marekani na zinapata upendeleo maalum. Sasa labda mtu anaweza akasema kwamba kwa nini wa Philippines ambao wanazalisha nazi, wanazalisha bidhaa za ngozi au nguo waje wawekeze Tanzania kusafirisha kwenda Marekani? Kwa sababu kijiografia Philippines iko karibu zaidi na Marekani kuliko ilivyo Tanzania. Wako karibu kwa kilomita 731. Lakini kwa upande wa biashara, economics za biashara, pamoja na kwamba Philippines ni karibu zaidi kwenda Marekani, lakini kwa sababu hizi nyingine ambazo tumezitaja kwamba wakija kuwekeza Tanzania watanufaika na utaratibu wa AGOA, kitu ambacho kule Philippines hawatokipata. Lakini pia wakija kuwekeza Tanzania, tumejaribu kuwashawishi na kuwaeleza kwamba gharama ya uzalishaji Tanzania iko chini zaidi kuliko Philippines. Kwa mfano umeme. Umeme Tanzania ni nafuu zaidi kuliko gharama ya umeme Philippines. Sasa ukiachukua yote haya kwa ujumla wake, kwa maana ya gharama ya uzalishaji, nafuu ambayo atakayoipata kwa kupitia utaratibu wa AGOA, unaweza kukuta kwamba kiuchumi hata ule ukaribu wa kilomita 700 unafidiwa au unafidiwa zaidi na haya mengine kuliko ule ukaribu. Kwa hiyo tumewaeleza hivyo na wao wameshawishika na tayari mawasiliano yameshaanza baina ya wafanyabiashara wetu na wale wa Philippines. Lakini pia tumewaambia ukiacha soko la Marekani tuna soko la Ulaya chini ya utaratibu wa EBA, yani Everything But Arms, kwamba tunaweza kusafirisha kila kitu katika soko la Ulaya isipokuwa silaha. Tumewapa mfano mmoja tu mdogo. Chini ya utaratibu wa Lome Convention, Tanzania ina kota yake ya kusafirisha sukari kwenda Ulaya. Lakini kwa sababu Tanzania yenyewe ina upungufu wa sukari, tumekuwa tukishindwa kwa kusafirisha kupeleka Ulaya. Kwa hiyo tumeonyesha kuna ufaida, kuna unafuu wa wao kuja kuwekeza katika soko, katika sekta ya sukari Tanzania kwa sababu hiyo, lakini pia kwa sababu ya kupata masoko ya nchi za SADC, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia nchi nyingine ambazo zinazunguka Tanzania. Na hata kijiografia tumejaribu kuwaeleza kwamba kama watafanya hayo kutokea Philippines, kwanza watakosa nafuu ya utaratibu wa EBA, lakini na la pili, kijiografia Tanzania iko karibu zaidi na Ulaya kwa kilomita 2861. Kwa hiyo hata gharama za usafirishaji zitakuwa nafuu zaidi wakiwa Tanzania kuliko wakisafirisha kutokea Philippines. La mwisho ambalo pia tumewaeleza wenzetu wa Philippines pamoja na mambo mengine mengi ni kwamba baada ya kuingia hili janga la corona, nchi nyingi zimekuwa wameingia katika lockdown, na chini ya utaratibu wa lockdown watu wanatakiwa wafanye kazi kutoka majumbani mwao. Sasa kwa kuliendeleza hilo, tumejaribu kuwaeleza wenzetu kwamba kufanya kazi kutoka nyumbani inaweza ikawa ni kutoka Manila, lakini inaweza pia ikawa kufanya kazi kutoka sehemu nyingine yote duniani, alimradi tu wewe huendi physically, huendi ofisini. Kwa hiyo tumejaribu kuwashawishi kwamba katika kipindi hiki cha lockdown ambacho wanakuwa encouraged kufanya kazi kutoka majumbani, wanaweza pia kufanya kazi kutoka Tanzania. Anaweza akaenda kule Mafia, akaenjoy the beaches of Mafia, asubuhi akaenda akaogelea na Papa Potwe, whale shark, halafu mchana au jioni akarudi nyumbani kwake au hotelini kwake, aka login kwenye internet, akawa anafanya kazi akiwa yuko Mafia. Au anaweza akafanya kazi akiwa Zanzibar, ana enjoy the beaches of Zanzibar. Asubuhi anaweza kwenda kufanya utalii kwenye the Clove Island of Zanzibar, halafu mchana au jioni aka login akaendelea na kufanya kazi akiwa yuko Zanzibar. Hivyo hivyo anaweza akafanya akiwa Serengeti, akiwa Ngorongoro, akiwa Manyara, akiwa Tarangire, akiwa katika mbuga yote ile ya wanyama. Ima asubuhi anakwenda kuangalia wanyama, au asubuhi anaanza kufanya kazi, alafu baadaye mchana anakwenda kuangalia wanyama au anakwenda kufanya utalii. Kwa hiyo ni jambo ambalo na wao limewaingia. Na kuna mmoja nakumbuka hata katika michango ambayo ameitoa alizungumza hilo kwamba kweli hata sisi tunaona kwamba Tanzania ni nchi nzuri sana kwa mambo ya utalii. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumewashawishi walifikirie very seriously. Kipindi hiki cha lockdown, badala ya kufanya kazi kutoka Manila, hajafanya kazi kutokea Mafia, kutokea Zanzibar, kutokea Pemba, kutokea Ngorongoro, Manyara, Serengeti na kwingineko. Kwa ujumla mkutano umeenda vizuri sana na ushiriki wa Tanzania kama nilivyosema ulikuwa ni mkubwa, na naomba nirejee wito wangu niliotoa juzi kwamba siku ya Ijumaa tutakuwa na mkutano kama huu. Ijumaa tarehe 29 Januari 2021 tutakuwa na mkutano kama huu wa leo na wafanyabiashara wa Thailand. Kiingilio ni bure, unachotakiwa tu wewe ni kulogin kwenye internet, ushiriki katika mkutano ule na usikie fursa ambazo zipo Thailand kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Asanteni sana.